Ni R nyingine, reforms. Tumejitahidi kwa kiasi fulani sisi pamoja na nyinyi kufanya mabadiliko mengi katika wizara hii ya kiutendaji, ikiwemo kwenye wizara na kwenye vyombo. Kwa mfano, hususan kwenye vyombo. Kwenye vyombo kuna mabadiliko ambayo tumeyafanya ambao watu huko kwenye vyombo wengine mwanzo waliona ni magumu, wengine waliona ni mateso, wengine waliona kwamba sasa jamani, haya mambo gani haya? Lakini tukasema mithali tunafanya mabadiliko na tunaamini yataleta tija na maslahi mapana ya taifa letu kwa ujumla wake. Tutakwenda nayo, tutayasimamia na yameonekana kuleta tija kwa muda mfupi. Kwa hiyo msiogope mabadiliko na wala msiwe wazito kufanya mabadiliko chanya pale ambapo inabidi kufanya hivyo kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Mabadiliko hiyo yenye tija, lakini tuzingatie haya katika utekelezaji wa majukumu yetu kila siku. Lakini pia nisisitize, nirudie tena kusema tumepokea shukrani zenu pamoja na viongozi wenzetu wa wizara. Nimeshahidi kwamba nitazifikisha shukrani hizo kama nilivyosema, sio za kwetu. Mheshimiwa Rais kwa mambo mengi mazuri aliyotufanyia katika wizara, ikiwemo kuongezeka kwa bajeti ya wizara kutoka bilioni 939 na elfu themanini na tisa na shilingi 45 kwa mwaka 2021/22 mpaka sasa tumesoma trilioni 1.7 na milioni 11,710,987 mwaka huu. Ongezeko hili ni takriban asilimia 148.